Nilikuwa nataka uwe rafiki yako kama utojali.
Hivi unafikiri mimi na wewe tutawezana huo urafiki? Kama ikiwa mapema tu tayari umeshaniona mimi ni mtu mwenye dharau. Mimi sina dharau, ila nina misimamo yangu.
Yaani mamu. Yaani uko ovyo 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 ovyo. Yaani wewe mwanamume mwenyewe simuelewi, hana dharau, ana jeuri, ana kiburi, ana dharau ya siendi tena. Unafikiri mamu? Siendi tena mimi, simuhitaji tena. Yaani sijui ananichukuliaje, yaani ananionaje kwanza?
Da Asma, mimi sidhani kama nitakuwa na jambo lingine la kushauri tena. Maana nimekushauri sana vya kutosha. Naona sasa ni mtu ambaye huna uelewa. Sielewi nikushauri vipi Da Asma. Mwanaume unayemhitaji wewe kwa karne ya sasa hivi sidhani kama unaweza kumpata. Labda umuumbe wewe na umtengeneze mwenyewe.
Hivi unajisikia kweli mamu kitu unachokiongea? Wewe unaweza kuniambia maneno kama hayo? Mamu, wewe ni mtu pekee na kufanya kama mdogo wangu, kama ni ndugu yangu, ukiachana ni mtu unanifanyia kazi. Leo unaanzaje, unapataje kiburi kuongea maneno kama hayo kwangu? Huko unapotoka nichanganywe na wewe unichanganye. Why?
Sikuwa na maana mbaya sana ya kukushauri Da Asma, ila nilikuwa najaribu kukuelekeza kwamba wewe kama ulivyonichukulia mimi kama mdogo wako, na mimi pia nakuchukulia kama dada yangu. Sitamani upotee katika njia isiyokuwa sahihi. Kuwa mvumilivu, vuta subira, utapata mwanaume aliye bora na sahihi. Yaani dada Asma, ingekuwa sio kazi na mshahara unaonipatia kwenye hii kazi, ningekuwa nishaondoka muda mrefu, kwa sababu nimevumilia mpaka nimechoka.
Kwa hiyo mimi chizi siku hizi.
Sijaongea mimi hayo, umeongea wewe, ukumbuka.
Heshima inapungua siku hizi. Beba tuondoke. Twende, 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 twende.
Mwanangu, kwa hivyo jinsi ulivyo, kwa muonekano huo, kumpata mwanaume unayemhitaji ni ngumu sana, kwa sababu walio wengi wanakuja kwako kwa sababu wanaona una pesa. Sijui umenielewa mwanangu?
Nitawezaje mimi mamangu sasa?
Mwanangu, utaweza. Maana sasa hivi ninachokiangalia mimi, wanaume wote unaowapata wanaangalia mali, hawakuangalii wewe. Wewe unataka mtu ambaye mwenye mapenzi ya kweli, wao wanaangalia mali ulizonazo wewe. Kwa hiyo kumpata mwanamume sahihi mwanangu, sio kazi rahisi.
Ni kweli mamangu, lakini sawa, nitajitahidi.
Sio ujitahidi tu mwanangu, unatakiwa ufanye, kwa sababu maisha sasa hivi yanaenda kasi sana. Na sasa hivi nawapa pole sana wanangu, maana mpo kwenye changamoto ya wanaume zenu wao wa kizazi hiki, tofauti na sisi kabisa.
Sawa mamangu, asante kwa ushauri wako, nitajitahidi kufanya kazi.
Unaenda mwanangu.
Karibu.
Haya, shakaribia.
Vipi?
Ehe, nataka nifahamu hivi una malengo gani na mimi?
Asma mama, na malengo mengi sana nawe.
Nakusikiliza, bado hujamaliza.
Ni mengi, sidhani kama ina haja ya kuyaongelea hapa. Asma, hapa tumekuja kuenjoy, Na pia kukuleta hapa pia ni lengo moja ambalo nalionyesha pia nakujali kiasi gani, lakini hilo nalosemea tutaliongea kwa muda mwingine. Nipe muda.
Sawa, nimekuja na wewe, tunafurahi, lakini lengo lako nini kwangu?
Asma, hebu tuachane naye.
Nitakwambia kwa muda mwingine, kwa siku nyingine.
Na maana huna la kunijibu, si ndio?
Asma, sasa unaenda wapi mama? Eh? Nisikilize basi.
Leo si hauna jibu la kunijibu. Ukipata jibu utanijibu.
Hapana, sio hivyo Asma.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo
Kwani vipi? Eh? Kwa nini wewe unashindwa kuelewa mtu akikwambia kwamba umenifananisha?
Hivyo kaka, kwa nini una maneno machafu kiasi hicho? Kwani unadharau kiasi hicho? Hivi kwani mimi unanichukuliaje? Yaani unashindwa hata kuongea lugha nzuri tukapata kuelewana?
ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa nitendi, ninayemtaka nitaki, naonewa mimi.
Yaani mwanangu, unajua unanifurahisha sana, unanichekesha mno, kwa sababu hii mada uliokuja nayo leo inanifurahisha. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua huyu ndio mwanaume sahihi kwako. Huu ugumu unayeuona huu kwake ndivyo atakavyokuja kukuoa wewe, atakuwa mgumu hata kwa wanawake wengine. Mwanangu, kila mwanaume ana tabia yake, na sisi binadamu pia kila mtu ana tabia yake. Usipende kuwa na mwanamume ambaye anapenda kujichekesha chekesha na wanawake, yeye marafiki zake ni wanawake, wanawake, wanawake. Ukiona mwanaume yeyote anapenda kuwa anajichekesha chekesha kwa wanawake na marafiki zake ni wanawake, ujue hata mambo yake yeye ni machafu sana. Kwa hiyo nikuombe mwanangu, mzingatie huyu mwanamume unayemuona yuko serious, mgumu, mzingatie huyu. Huyu ndiye atakaye kuja kuwa mume kwako.
Lakini mama, mimi naona kama unanipa moyo tu. Hivi mimi naenda kwa mwanamume, najishusha, najishobokesha, naongea maneno karibia 10, ananijibu hili moja. Mama, wewe umeona wapi? Mimi yani sijui ananichukuliaje yule mwanamume, yani mpaka najuta hata kwenda.
Unajua tatizo nyinyi mabinti wa sasa hivi mnaona mahusiano ni kama jambo rahisi rahisi. Kwa mahusiano ambayo ya uongo uongo, kuongopeana, mara meseji na kupenda, mara hivi mara hivi. Ukiona mwanaume wa design hiyo ni muongo, lakini mwanaume wa kweli huwa yuko serious sana. Mwanangu, nikuombe mzingatie huyu mwanaume, mfuatilie huyu mwanaume, ndio atakayekuwa mume kwako. Na kama utabisha, utakuja kuniambia hapa siku nyingine kwamba mama, ulichokuwa unaniambia hiki ni sahihi.
Kwa hiyo mama, mwanamume kama yule ndio mimi sahihi. Kwa hiyo naenda naanza kujichekesha tena. Yani sijui nitaweza mimi mamangu, sijui.
Kwa kuwa wewe unataka mume, sio mwanaume. Maana kuna utofauti ya mwanamume na mume. Mume mwanangu kumpata ni kipengele. Sasa nikuombe kitu, jitahidi kwa hili ili uweze kupata mume, na mume utakayempata wewe ni huyu ninayekumuona mimi sasa hivi.
Sawa mama, nitarudi tena kwa James, ila naona ndio itakuwa mara mwisho. Akinikazia tena najichekesha mimi kama chizi, najiongelesha kama nitashindwa, kwa sababu naona hata hizi mbinu ulizonipa si sahihi. Kwanza naona kazi zinanizalilisha tu njiani.
Mimi usichoke, njoo tu kwa ushauri wote nitakupa mwanangu, ila jitahidi kujiweka hivyo hivyo mpaka uhakikishe umempata mume wa maisha yako.
Sawa mamangu, nitarudi tena kwa mara ya mwisho.
Sawa mama.
Dasma, unaweza kuniambia nini kilichofanya tu hapa?
Nimeamua kwenda tena kule kwa James.
Kwa James kufanya nini?
Swali gani hilo mdogo wangu mama? Hujui naenda kufanya nini?
Nakumbuka mwanzo uliniambia kwamba uhitaji tena kuonana naye na hutaki hata kumsikia.
Maneno tu yale na hasira, lakini nimekaa nimefikiria, naona na uhitaji sana kwenda kule nikajue kitu gani kinachoendelea. Nampa muda kwanza kumwangalia na kuzidi kumsoma.
Hapo sasa unabeba sifa ya kuwa mwanamke bora, kwa sababu mwanamke bora huwa anajishusha sana kwa mwanaume, na mwanaume anapenda mwanamke mnyenyekevu na mwenye busara.
Ndio hivyo mama, sometime napataga mawazo yako na ushauri wako pamoja mdogo, lakini najua kuna baadhi ya vitu bado sijakomaa navyo. Kwa hiyo acha kwanza nijishushe, kwa sababu kile kitu hasa nachokitaka bado sijakipata. Naendelea nimsome tu mdogo mdogo mpaka nijiridhishe mwenyewe.
Yaani niseme katika siku zote kutoka nikujue umejua kunifurahisha. Basi hii ni siku mojawapo umejua kunifurahisha. Unakuwa mwanamke bora.
Amna, usijali. Mimi si wa kike bwana, kwa hiyo nitafahamu tu. Nikiona nimeshindwa basi. Sitaki niumie zaidi. Yaani nafanya hivi kwa sababu sihitaji kuumia tena zaidi. Mwenyewe unafahamu hasa. Basi mimi naona tuachane hapo kama kawaida, tutaniwekea vizuri. Baadaye kama hapa au wapi tutajua. Tutakucheki sawa?
Sawa, majibu yako yawe je mazuri. Natarajia.
Haina shida, wa ili baadaye tukutane.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo.
Odi. Odi. Mambo.
Safi. Wewe tena. Au unataka nini?
Kwani James unadharau kiasi hicho?
Ingekuwa vizuri zaidi ungeelekea moja kwa moja kwenye pointi yako. Kitu gani kimekuleta hapa?
Okay, sawa. Hivi una marafiki kweli wewe? Maana muda wote wewe ni mkali tu. Sawa. Nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nataka uwe rafiki yako kama utojali.
Hivi unafikiri mimi na wewe tutawezana huo urafiki? Kama ikiwa mapema tu tayari umeshaniona mimi ni mtu mwenye dharau. Mimi sina dharau, ila nina misimamo yangu. Misimamo ambayo kwa kurahisisha na uvivu wa kufikiria unaweza ukaniona mimi nina dharau.
Moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa.